Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewaapisha mawaziri watatu walioteuliwa jana, ikiwa ni hatua ya kukamilisha safu yake ya mawaziri 14 katika wizara alizoziunda katika serikali ya awamu ya 8. Katika Ikulu ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi ametumia fursa ya kuwaapisha mawaziri hao, ikiwa ni pamoja na Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee na Watoto, Nassor Ahmed Mazrui, Waziri wa Biashara, Maendeleo ya Viwanda Omar Said Shaaban na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Saada Mkuya Salum. Aidha, Dr. Mwinyi amemwapisha Kamishna wa Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB Salum Yusuf Ali aliyemteua tarehe 10 Februari 2021. Mara baada ya kuapishwa, mawaziri hao walipata fursa ya kuzungumza na wanahabari na kuahidi kuzitatua changamoto mbalimbali zilizomo katika wizara zao, sambamba na kumshukuru Rais kwa kuwaamini kwa nafasi hizo.
Kikubwa kwa sababu tunakwenda katika uchumi wa bluu. Maana uchumi wa bluu ni kuwa uchumi endelevu, sustainable economy, kwamba tunatekeleza sera ya uchumi, lakini uchumi ambao utakuwa endelevu, kwa maana kwamba mazingira lazima yasimamiwe na kwamba huo uchumi, hizo resources ziwe zinaendelea kwa muda mrefu. Kwa hivyo tutakuwa tuna kazi kubwa kuona kwamba hata investment zinazofanywa zinaangalia mazingira yaliyopo, mahitaji ya sasa hivi, ambapo Zanzibar sasa tunafunguka, tunakuwa tuna open economy, tunajua wengi watu wapo, uwekezaji umeshamiri kwa kiasi kikubwa, watalii wanaingia, lakini vipi tume ya ukimwi inaweza ikamanage swala zima la usimamizi wa ukimwi, lakini at the same time economy ya watu wa Zanzibar iweze kuendelea.
Changamoto hii kwanza si mpya, na mimi imekuwa ikizungumzwa muda mrefu na najua kumekuwa na jitihada za kuitatua hiyo changamoto. Kwa jambo langu la mwanzo kwanza nikishafika wizarani ni kujua wenzangu wamefikia wapi, lipi limekwama na nini kimekwamisha, and then kwa kushirikiana na wenzangu ndani ya wizara kuzitambua zile changamoto, basi inshallah tutazitatua.
Naelewa kwamba Wizara ya Afya ina changamoto nyingi na ni wizara kubwa. Sasa hivi ni wizara mbili kwa moja, maana kuna wanawake, wazee na watoto. Kwa hivyo ni wizara kubwa, lakini nimejiandaa kabisa kwenda kufanya kazi kwa sababu ya na jukumu kubwa sana, lakini sisi tutafanya kazi ili mradi hata ya kuchangia isiwepo, ndio lengo letu. Kwa hivyo let us wait and see vipi tutaweza kufanya kazi hii.
Serikali ya Zanzibar yenye wizara 14 zilizoundwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi imekamilika. Sasa ni mwendo wa uwajibikaji ili kuyafikia matarajio ya wananchi wa Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.